ATV, Amani TV DRC.
Kasima twe tubike maboko igulu kwa kutonisa bantu bote kwanye konaka abatukana tukaliri tubike maboko igulu.
Mgombea wa chama cha kisiasa UDPS Bwana Espoir Kamanda Delphin amepokelewa na raia wa kijiji cha Mugogo kwenye groupement ya Itara tarafani Uvira. Hawa wamempokea kwa kumtandikia vikwembe hadi maeneo alipohutubia raia wa maeneo hayo kwenye kanisa la Wichemsepa Beroya kunako kijiji hicho cha Mugogo karibu tu na kijiji cha Ndolera. Baada ya kuhutubia raia wa maeneo hayo, Espoir Kamanda Delphin amebebwa kwenye kiti yapata kunako kilomita 1 hivi hadi kwenye kijiji cha Ndolera Center ambako amepata fursa ya kuhutubia raia wa maeneo hayo. Katika hotuba yake, Espoir Kamanda Delphin ameonyesha raia namna gani ya kuchagua na kusapoti rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, huku akiwaomba raia hao kuwa makini kwa kuchagua vizuri ifikapo Desemba mwaka huu wa 2023. Espoir Kamanda Delphin mbele ya mamia ya raia wa Ndolera.
Ya kwanza niko na furaha mingi tele kwa sababu nimefika nyumbani Ndolera. Wewe mwenyewe uliona kisi wamenipokea hapa ni nyumbani. Nimekuja nyumbani ili ni kuje kusalimia wa baba wa mama na vijana wenzangu wa Ndolera. Ya pili nilikuja na ujumbe wa kuambia raia wa Ndolera ya kwamba wakati naenea yenye tunapashwa turenouveler classe politique yetu, tuchague watu wapya wenye tutatuma Kinshasa, Bukavu ili waende waturepresente. Na nilipenda niwapatie ile message ya kwamba mwezi wa 12 tarehe 20 tuko tunachagua, na mwa kuchagua wajue namna gani tutachagua, kwa sababu ni mu responsabilité yetu ya kuinformer population na kuwaonesha njia yenyewe wanapasha kufata ili tulete mabadiliko kwetu. Ya tatu nilipenda niwaambie kwa sababu wameshasikia, nimesha kutembea vijijini mingi huku juu Moyen na Haut Plateau, na walikuwa yuko wanasikia kwamba kamanda mtoto wetu hapa Ndolera yuko candidat. Sasa wengine walikuwa wanajiuliza yuko candidat mu parti gani na numéro yake ni numéro gani? Na nilipenda nifike hapa ili niwaambie kwamba mimi niko mmoja wa wagombea wa députation nationale ku liste ya UDPS Tshisekedi, parti ya président de la République Felix Tshisekedi Tshilombo. Na ya pili nilipenda niwaambie numéro yangu ya kwamba numéro yangu ni 221 imesha kutoka, wanapasha waijue kwa sababu hapa Ndolera uliona watu wameniambia kwa wingi ya kwamba wako nyuma yangu, na kwa vile wanapenda watume watu wa mupya na mimi ni wa mupya na watanichagua kwa wingi. Kazi yenyewe ingepashwa kufanyiwa hii miaka 5 ilipita na miaka ingine ilipita ikufanyiwa. Wewe peko naona wenyewe wa député walichaguliwa, ilionekana kwamba wa kufanya kitu, wanawaita wa député kwa zamani, wangepasha kutumikia raia kwa kufanya ile lobbying, kwa kwenda kutetea raia ikuwe Kinshasa wala Bukavu, ili gouvernement iende na maliza ile mateso ya raia. Nilifika Mugogo, nilifika pale Businga na hapa niko Ndolera, nimekuta shida ziko nyingi, shida za maji, watu hawana maji bwana, maji safi hawana hapa kwa leo Ndolera hapa piko na wiki 2 wala tatu watu hawapati maji. Sasa kolera ni ugonjwa wako, njoo ile wameniambia, wakaniambia problème ya makazi, watu hawana makazi hapa. Hapa Ndolera piko projet ya barrage imefanyiwa hapa. Ingekuwa tuko na wapolitia wenyewe wiko na roho na akili ya maendeleo kama hapa Ndolera ndio kizungu tuko nayo huku Moyen na Haut Plateau, kwa sababu hapa pangekuwa ma entreprise yenyewe ingefanyiwa na watu wanatumika kutengeneza maji, kutengeneza maji, wangeweza kuifanyia hapa, ila hakuna kitu kenye kiko hapa. Eh bwana, kenye Mungu alitayarisha njiani utakikuta. Kwa ukweli, unajua bwana, ni nashitukaga watu wamesha kuniwekea kiti, na kwa sababu niko mtu mwenye nimekomala hapa, naheshimia raia. Raia wananiambia baba, unastahili kala kwa hii kiti. Hii ni kiti cha budéputé, mwa ile viti vinne vya budéputé uko déjà na kimoja, njo symbole ya kile kiti.
Na nasema vile yenyewe raia nasema, manake ndio kisi Mungu anapenda. Ndio maana niko naikala kwa ile kiti. Na hapa Ndolera wameweka kwa ile kiti, nikashukuru Mungu. Na tuko tunaendelea kwa sababu nimejitolea ili nigombee raia ya territoire ya Uvira. Niko naenda fasi yote. Mumilima niko naenda. Unajua ningali kijana bwana. Kama nasema utakuwa mwenye ubunge, ni lazima ufike kwenye raia iko. Na raia yetu ya territoire ya Uvira iko mingi huko milima. Nimesema nitafika fasi kwenye Mungu atanipatia nguvu ya kufika ili niende nisikilize wa baba wa mama wenzangu waniambie mateso gani yenyewe wako wanapita emo, ili nijue wakati watanituma Kinshasa nini nitaenda kugombania ili tumalize shida wala tupunguze shida zenyewe wako wanaishi kila siku.
Kabla ya kupokelewa pa Ndolera, Espoir Kamanda Delphin amepata fursa ya kuzungumza na raia wa kijiji cha Businga, si mbali na kijiji cha Mugogo Ndolera, ambako amewazungumzia na raia hao wametoa shida zao mkiwemo shida za maji. Shukrani mpenzi mtazamaji wa ATV, tunakuomba kuendelea kufata kazi hizi, usikose ku comment, kupartager, pia kujiabonner kunako channel yako. Shukrani kwa muda wako.
ATV, Amani TV DRC.